Sana. Wasanii wi wa asante. Ndugu mgeni mkurugenzi, mdogo wangu, anti yangu wa JJM Camping and Adventure, dada Joan Tandao, viongozi mbalimbali mliokuwepo hapa. Tunaona kuna viongozi wa maridhiano wa mkoa na wilaya. Tunaye kaka yetu Aziz kutoka mkoani, tunaye Dogo Slay. Jamani, huyu ni baba lakini ni dogo, anaitwa Dogo Slay kutoka wilayani. Lakini tunaye na kijana wetu mahiri Furaha. Natambua pia viongozi mbalimbali tulioshiriki pamoja, tuliokuja nao kutoka Shirikisho la Sanaa za Maonesho. Nitambue kipekee uwepo wa naibu katibu wetu mdogo wangu kakangu Alois Makonde. Kwenye kamati yetu nipende kumtambua kakangu na shemeji yangu Kabea, yeye ni mhazini. Hawa ni kamati kuu walionisindikiza kwenye shirikisho. Lakini tuna viongozi mbalimbali ambao tumeambatana nao. Alois hapa naibu katibu amewataja kwa kirefu zaidi. Nipende tu kutambua viongozi wakuu Kijavara, Silivia, Lazaria Baja kwa kuhamasisha utalii kupitia filamu ya The Royal Tour ambayo leo hii imesababisha tuwepo hapa kuunga mkono jitihada hii. Sidhani kama kuna mtu anajua hapa Royal Tour ilivyoanza na sanaa imekuwa, utalii umekuwa, utamaduni umekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Tangu alivyoapishwa mama yetu pale kusimikwa Chifu Hangaya Arusha, nafikiri tumeona. Alisema jamani, naomba muende sasa utamaduni, utalii, sanaa mkaitangaze kwa herufi kubwa. Kwa hiyo haya yote tunayoyafanya tunamuunga mkono na tunamsaidia yeye na serikali yetu kwa jumla. Amani ni kitu muhimu sana. Yote tumeongea tumesema, lakini amani itabeba. Amani ni muhimu sana. Kama hakuna amani, hakuna litakaweza kufanyika. Leo hii tuko hapa, tumekuja kutalii, tumekuja kuburudika pamoja kwa kuwa na nini? Na amani. Mimi nitoe pongezi zangu tu za dhati kwa kuchagua kauli mbiu hii. Sijui alikuchagulia nani mkurugenzi au mliamua tu? Kwa sababu sasa hivi amani ndio imekuwa yenyewe. Mambo yanaendelea, vuguvugu zinaendelea. Kwa hiyo kipindi hiki watu wa maridhiano ndio wakati wenu hasa mwafaka kwenda kutangaza maridhiano na amani katika nchi yetu. Tumeona watu wanajiingiza kwenye mambo ya siasa, kwenye mambo ya dini. Sisi sio taratibu zetu wa Tanzania. Tumezoea amani. Mmeimba wanangu? Sauti za kale, kila mtu mmeimba Tanzania yetu, mmeimba sijui kuna vitu gani. Ni amani, amani, amani. Leo hii amani yetu iweze kuondoka. Hebu fikiria watoto. Watoto inakuwaje? Fikiria wale baba zetu, wazee wetu itakuwaje? Fikiria wale wasiojiweza vilema itakuwaje? Angalieni tu nchi za jirani hapa. Kwa hiyo wote kwa umoja wetu hapa naomba tukakemee, tukatangaze amani kila tunapokaa. Hapa tulipokuwa sisi ni wengi sana. Kila atakayetoka hapa ataenda kuongea na mwingine. Tukaongea amani majumbani, tukaongea amani misikitini, tukaongea amani kanisani. Wale wanaotaka kuvunja amani yetu ikawe mwisho wao. Tumsaidie mama yetu kwa amani hii. Watanzania tumezoea amani, Watanzania tumezoea upendo. Asitokee mtu yote kuja kuvunja amani na upendo wetu. Sawa ndugu zangu. Shirikisho la Sanaa za Maonyesho Tanzania linaunga mkono jitihada hizi za kampuni ya JJM. Hongera sana John. Kiukweli dada anaumwa tangu tumefika asubuhi, lakini tumekuwa naye vituo viwili ameshindwa. Ni jinsi gani utalii ulivyomvaa, ni jinsi gani fani yake anavyoipenda, ni jinsi gani kazi yake anavyoipenda. Tunakushukuru sana John. Tunashirikiana nao, tunaahidi pia kushirikiana na wewe katika program mbalimbali za utamaduni wa kiutamaduni kuhamasisha amani na utalii wetu. Asante sana. Tamasha hili la utalii liwe chachu la utalii wa ndani kwa Watanzania na wageni. Tujifunze na tumejifunza mengi na kujionea ekolojia ya utamaduni. Tumesikia ekolojia. Kuna wenzetu kwa tunatembea hapa, tumeingia kwa dada mmoja Beti amefika asubuhi, alikuwa anaumwa kichwa, anaumwa kabisa, lakini baada ya kutembea amepona, hajanywa Panadol, hajafanya chochote. Kwa hiyo jamani, ekolojia humu ndani, misitu hii ni dawa. Tunaomba tuendelee kuitunza. Hongereni kwa kuitunza. Tumeambiwa jamani, michezo ya kombolela mnaweza kucheza hapa, mnatoka mmegombana.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira ya amani wezeshi kwa sisi wasanii na wananchi kwa jumla. Bila amani iliyopo nchini, ndugu zangu, tusingekuwepo hapa leo. Wameongea wenzangu. Vile vile, kwa niaba ya shirikisho ninamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuhamasisha utalii kupitia filamu ya The Royal Tour ambayo leo hii imesababisha tuwepo hapa kuunga mkono jitihada hizi. Sidhani kama kuna mtu anajua hapa Royal Tour ilivyoanza na sanaa imekuwa, utalii umekuwa, utamaduni umekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Tangu alivyoapishwa mama yetu pale kusimikwa Chifu Hangaya Arusha, nafikiri tumeona. Alisema jamani, naomba muende sasa utamaduni, utalii, sanaa mkaitangaze kwa herufi kubwa. Kwa hiyo haya yote tunayoyafanya tunamuunga mkono na tunamsaidia yeye na serikali yetu kwa jumla. Amani ni kitu muhimu sana. Yote tumeongea tumesema, lakini amani itabeba. Amani ni muhimu sana. Kama hakuna amani, hakuna litakaweza kufanyika. Leo hii tuko hapa, tumekuja kutalii, tumekuja kuburudika pamoja kwa kuwa na nini? Na amani. Mimi nitoe pongezi zangu tu za dhati kwa kuchagua kauli mbiu hii. Sijui alikuchagulia nani mkurugenzi au mliamua tu? Kwa sababu sasa hivi amani ndio imekuwa yenyewe. Mambo yanaendelea, vuguvugu zinaendelea. Kwa hiyo kipindi hiki watu wa maridhiano ndio wakati wenu hasa mwafaka kwenda kutangaza maridhiano na amani katika nchi yetu. Tumeona watu wanajiingiza kwenye mambo ya siasa, kwenye mambo ya dini. Sisi sio taratibu zetu wa Tanzania. Tumezoea amani. Mmeimba wanangu? Sauti za kale, kila mtu naye mmeimba Tanzania yetu, mmeimba sijui kuna vitu gani. Ni amani, amani, amani. Leo hii amani yetu iweze kuondoka. Hebu fikiria watoto. Watoto inakuwaje? Fikiria wale baba zetu, wazee wetu itakuwaje? Fikiria wale wasiojiweza vilema itakuwaje? Angalieni tu nchi za jirani hapa. Kwa hiyo wote kwa umoja wetu hapa naomba tukakemee, tukatangaze amani kila tunapokaa. Hapa tulipokuwa sisi ni wengi sana. Kila atakayetoka hapa ataenda kuongea na mwingine. Tukaongea amani majumbani, tukaongea amani misikitini, tukaongea amani kanisani. Wale wanaotaka kuvunja amani yetu ikawe mwisho wao. Tumsaidie mama yetu kwa amani hii. Watanzania tumezoea amani, Watanzania tumezoea upendo. Asitokee mtu yoyote kuja kuvunja amani na upendo wetu. Sawa ndugu zangu. Shirikisho la Sanaa za Maonyesho Tanzania linaunga mkono jitihada hizi za kampuni ya JJM. Hongera sana John. Kiukweli dada anaumwa tangu tumefika asubuhi, lakini tumekuwa naye vituo viwili ameshindwa. Ni jinsi gani utalii ulivyomvaa, ni jinsi gani fani yake anavyoipenda, ni jinsi gani kazi yake anavyoipenda. Tunakushukuru sana John. Tunashirikiana nao, tunaahidi pia kushirikiana na wewe katika program mbalimbali za utamaduni wa kiutamaduni kuhamasisha amani na utalii wetu. Asante sana. Tamasha hili la utalii liwe chachu la utalii wa ndani kwa Watanzania na wageni. Tujifunze na tumejifunza mengi na kujionea ekolojia ya utamaduni. Tumesikia ekolojia. Kuna wenzetu kwa tunatembea hapa, tumeingia kwa dada mmoja Beti amefika asubuhi, alikuwa anaumwa kichwa, anaumwa kabisa, lakini baada ya kutembea amepona, hajanywa Panadol, hajafanya chochote. Kwa hiyo jamani, ekolojia humu ndani, misitu hii ni dawa. Tunaomba tuendelee kuitunza. Hongereni kwa kuitunza. Tumeambiwa jamani, michezo ya kombolela mnaweza.